Bwana, kipindi kilichopo mbele yako kinaitwa Chaka Tuchaka, na katika kipindi hiki cha Chaka Tuchaka leo nimekutana na Bwana Chance Kivuruge. Habari yako?
Salama mzima, freshi za kwako.
Mzima, habari za siku? Nzuri.
Mm.
E bwana, mashabiki zangu tumezoea tu kumwona huyu bwana akiwa kwenye upande wa mahojiano na TV ya King Villa TV.
Mm-hmm.
Ni TV kubwa sana hapa nchini kwetu. Mara zote ni mtu ambaye amezoea kuwahoji watu. Leo tumemkamata na kipindi chetu Chaka Tuchaka. Umejisikiaje leo kuona Mariam uliozoea wewe?
Ah, najisikia furaha sana kukutana na wewe tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Yes, nafikiri ndio hivyo.
Sasa bwana, sisi kipindi chetu hichi ndio kama nilichokuambia kinaitwa Chaka Tuchaka. Sana sana tunatafuta wale watu ambao wana majina na wasiokuwa na majina.
Mm-hmm. Mm.
Lengo kuu tunataka tujue kosti yao ya siku inakaeje. Na tumezoea sana wasanii na watu wenye majina wakiwa kwenye vipindi kama hivi lazima aje amependeza, ametupia nini.
Mm.
Sasa sisi hatutaki hizo mambo.
Mm.
Tunataka tit for tat.
Mm.
Tukikushika hapo hapo tunaanza.
Na wewe.
Ehe.
Komi ndo naanza na wewe.
Yaani mimi ndio naanza na wewe, wewe utaanzaje na mimi?
Au mimi ndo? Ah. Mm.
Aha, kwa sasa hapa ndo nataka nijue.
Mm.
Naona kichwa kinang'aa sana, kimependeza. Labda saluni gani iliyokufanya hadi leo ukawa umedamshi kiasi hicho?
Ah, hii hapa ni saluni inaitwa Chenko VIP Salon.
Chenko VIP Salon.
Mm.
Inapatikana hapa hapa nchini kwetu.
Hapa hapa G1, Waingereza wanasema G1.
G1.
Mm.
Na maana naona hao ni wataalamu.
Wataalamu wa kushave.
Paka maana nywele ni nyeusi, yani kiasi kwamba hata mimi zinanivutia.
Ah, mafuta ya kawaida. Mafuta ni ya kawaida mgando, lakini tu sema kuna super black.
Super Black. Hivi unaweza kuniambia hiyo Super Black ulioweka kwenye kichwa chako imegharimu kiasi gani cha pesa?
Mm. Sio hela nyingi sana, buku tu.
Buku.
Mm.
Halo. Sasa mbona tumezoeleka kusikia kwamba hizo Super Black kuna hadi za milioni 5, laki 5, hii inakaeje upande wako?
Kwa hapa bado sijawahi kukutana nayo. Lakini pia kuna zile bridge za tofauti tofauti.
Okay, kwa hiyo
Sema mimi huwaga sipendi bridge sana. Napenda vitu vya kawaida.
okay. Okay. Yaani mambo yako ni mambo ya Super Black. Naona kwa chini ni kama umezungushia kitambaa, unaweza kuniambia hicho kitambaa kimegharimu kiasi gani?
Kitambaa cha buku, kitambaa cha buku.
Buku. Okay. I see. Uko vizuri?
Mimi maskini.
Oh, ehe. Na mimi naona kabisa. Naona shingoni una cheni ambayo sijui kumuona na mtu mwingine tofauti yako wewe.
Ya kawaida hii nilinunuaga Kongo.
Kongo.
Mm.
Hivi
Nafikiri ilikuwa ni elfu ngapi? 5,000.
5,000 ya dala, ya makongo, ya mashilingi, ya makongo.
Mm. Ya Makongo. Mm.
Vizuri sana. Hilo litisheti lako nalo maana limekaa maunyama zaidi.
Sheti kawaida 18,000.
18,000.
Mm.
Eh bwana, yaani kiasi kwamba ni Chance Kivuruge na ni kivuruge kweli, maana mambo yake yeye maana si ya kawaida.
Hamna. Ah, sheti kawaida 18,000.
Yaani t-shirt shilingi 15,000 na 18,000 ya Kimarekani, shilingi za Tanzania.
Mm. Shilingi sasa hii. Yeah.
Eh bwana, naona mkononi una kacha nyingi.
Hii hapa ya Kongo nafikiri kila mtu anaelewa. 5,000. Hii hapa 2,000, 2,000, 2,000.
Eh bwana, kwa sasa tuweke kama umevaa kama kitu cha shilingi 20,000 au 15,000.
15,000 na moja. Ni 11,000.
Okay. Maunyama mwingi.
Mm.
Naona kidogo Chance Kivuruge mambo yake si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Naona ili sijui niite ni trouser, sijui niite truck, sijui niite jeans.
Traka lenyewe ile.
Truck.
Mm.
Imegharimu kiasi gani?
25,000
Za nje, za ndani.
za shilingi hapa hapa
Alafu hizi zinapatikana hapa nchini?
zipo kambini.
Mbona kama sikuelewi?
Zipo kambini,
Na mimi nikienda saizi naenda kuipata hiyo truck.
inawezekana, maana ni ya kawaida.
Ulinunua soko gani?
Hii hapa nilinunua duka fulani hivi 20 kule,
Sasa mbona ni kama V1.
Waingereza wanapaita V1. Mm.
Hiyo V1 inapatikana sehemu gani hapa nchini kwetu?
Sio mumu tu, maeneo huko chini huko.
Humu mtu.
Mm.
Kwa hiyo duka yani kila kitu unachokitaka kipo.
Nguo zipo, kofia, begi hizi za kawaida.
Lakini ukienda kwenye masoko mengine ya kawaida huwezi kupata truck kama hii.
Inawezekana na isiwezekane, inategemeana sasa na aina ya watu wenye wanaleta biashara.
Kwa nataka kuniambia wanaoleta hivyo biashara kidogo ni watu kama wewe, yani watu wa VIP VIP.
Ni sio wa VIP, mimi ni mtu kawaida. Hata watu wa kawaida wanaleta.
Ai, I said. Hey, basi vizuri bwana, kiukweli yani nimependa sana leo ulipotoka. Na maana tulivyomzoea Chance, yani labda atakuwa ni mtu wa makuu sana, kumbe ni mtu tu wa kawaida.
Mimi ni kawaida.
Mtu kawaida.
E bwana, kipindi chetu ni Chaka Tuchaka na nile naye hapa mbele kama nilivyowatambulisha hapo mwanzo ni Chance Kivuruge. Ukitaka kumuita Mr. King Villa TV.
Eh, ndo mimi huyo huyo.
Maunyama mwingi. Anaupiga mwingi. Hebu unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho huwezi kukosa kwenye mfuko wako?
Ah, binafsi siwezi nikakosa kwanza simu.
Ndio.
Siwezi nikakosa hela kama ninazo, lakini headphone.
Ndio. Ndio. Kwa sasa hapo unataka kuniambia kwamba simu, hela, headphone, kila kitu hapo kipo.
Eh, vipo.
Kwa hiyo unaweza kunionyesha kimojawapo kati ya hivyo vitu ulivyovitaja?
Nakuonesha hela au
Ah, Chance we.
hela hizi.
Kwa sasa kama Ndio.
Nafikiri wanaona.
Naona kama kuna pesa za kigeni hapo.
Buku hii.
Buku ya nchi gani?
Ya Tanzania.
Ah. Hello. Kwa sasa Mr. Chance, wewe ni mtu ambaye unazingatia sana anaupiga mwingi. Eh bwana, usisahau walioko nyuma ya kamera anaitwa Stafa Mwigizaji. Kwa jina maarufu ukitaka muite mwigizaji. Kijana anayejituma sana.
Mwigizaji mwenyewe.
Mwigizaji mwenyewe. Chaneli yetu inaitwa Stafa Mwigizaji. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kuchannel. Asanteni sana.
Na mimi niongeze, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwao, sio za kwangu binafsi.